Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto akemea vikali mashambulizi inayotekelezwa dhidi ya watu wa Minembwe, Kivu Kusini. Musanga amesema mashambulizi hayo ni hatari sana.
Ni huzuni sana leo Tshisekedi na rais wa Burundi wako naua raia Minembwe, wanaua raia Minembwe. Ingekuwa watu wazima kama ni wa rais wa mainchi wenye wanakuwa kama walichaguliwa na raia, hawangeua watu, wangeungana kuleta amani, hawangeungana kutenganisha watu na kuua watu.
Huku akiomba wakazi wa Kashuga, Nyanzale na Busumba wilayani Masisi kuzingatia maagizo kutoka watu wa afya kuhusu Ebola.
Baada ya Nyanzale tulikuya mu teritwari ya Masisi, tulienda Mweso, tunatoka Kashuga, saa hii tuko Busumba na tutaendelea mafasi zingine. Tuko natembelea raia yetu, tuko na bafundisha, tuko na waambia kwanza kama maradhi ya Ebola, tunawaelezea jinsi Ebola iko. Ya pili tunawafundisha watu waachane na aba babandi benye bako naua batu. Hapa nyuma zetu kuko babandi FDLR wako pamoja na babiana betu, wako pamoja na bandugu zetu. Tuko nawaambia bandugu zetu waachane na FDLR, wakuje tujenge kwetu, tutawapokea, ni karibu kwetu, tujenge.
Liwali wa jimbo, habari tunazo ni kwamba hapa ndicho kijiji ambapo uliweza kuzaliwa na ni mara ya kwanza unafanya mitingi kubwa kama hii. Unajisikiaje wewe kama mzaliwa hapa?
Najisikia raha sana kwenye nilizaliwa. Unaona hii nyumba zamani, nyumba ya pili hapa ndio kwenye kitofu yangu iko hapa, ndio kwenye nilizaliwa. Na zamani sisi tulikuwa hatuende zaliwa kwa hospitali, nilizaliwa kwa nyumba hapa, ndio kwenye nilizaliwa hapa, ndio kwetu, ndio kwenye kitofu yangu iko. Ninasikia raha sana, lakini usiposikia raha na wewe peke unaona jinsi raia iko na raha. Raia inafurahi sana kupokea mimi kama liwali, nafurahi sana.
Pamoja na kuomba wakazi kujenga umoja kati yao.
Taendelesha. Erasto alifanya uunganisho, aliunganisha watu na hana kutuwali. Sasa mimi leo niko gavana, unaona cheo yangu itazidi kuendelesha, niunganishe raia yetu, kabila yetu kuwa Ukongomani, kabila yangu isikuwe kabila yenye nilizaliwa ndani, kabila ikuwe Ukongomani, tuunganishe Wakongomani.
Ndio, tukirudi nyuma, kwa nini unasema kwamba mtahakikisha mnapambana ili FDLR irudi kwao Rwanda? Kwa nini msiwatafutie sehemu nyingine Kongo? Kwa sababu wanaogopa kurudi kwao Rwanda.
Hatuwezi watafutia, kwani kwetu walikuja, hawakukuja wapokelewe waache wenye walifanya Rwanda. Walikuja wakafika hapa, mauaji yenye walifanya Rwanda wakaiendelesha huku kwetu. Ya kuzidi ile wakafundisha wabiana wetu, nao wakawafundisha ile tabia ya kuua watu na kuiba watu. Haiko watu wa kupokea, kwani ni virisi. Ile virisi ukiacha huku itaendelea, hatutapona ile mauaji.
Tumesikia ya kwamba hao vijana ambao wamekimbia na FDLR huko wanateseka sana. Hivi ni kwamba leo wakaitika kusudi waweze kukuita kusudi waweze kurudi, mtawafunga ama mtawaitikia kusudi na wao peke waweze kuingia katika jeshi la AFC?
Nawaza ni karibu, wakikuja ni karibu, lakini cha kwanza malgré wanayua silaha, watakuja waende kwa masomo, tuwafundishe wayue kama kuchunga raia ndiyo yenye nawaleta, kwani hao kwenye wako wanayua ni kuiba raia na kuua raia. Watakuja tuwabebe Rumangabo, wajifunze, tuwatoshe ndani ile ujinga ya kuua watu na ile ubaguzi wa ukabila yenye FDLR na government ya Tshisekedi waliwatia ndani, tuwafundishe waache ile tabia, wakuwe kama vijana kama hao vijana.
Tukiwa Busumba, Musanga ameonyesha kijiji chake sehemu alipozaliwa.
Nilizaliwa kwa hii nyumba. Unaona hii nyumba yenye iko hapa, kwani hizi ni nyumba za mpya. Kulikuwa nyumba ya zamani zenye zilikuwa pale, ndio kwenye nilizaliwa.
Kulikuwa migomba
chini ya hizi nyumba, kulikuwa migomba.
Watu wengi huwa wanasema wewe ni mgeni, sio Mkongo. Alafu hapa ni wapi? Ni Busumba. Unaweza utatia majina fulani ya wazee ambao uliwaona hapa wakiwa zamani?
Hapa ni Busumba. Na Kwanza nimeona oncle maternel wangu hapa, nimemwona ndio ule ni oncle maternel anaishi hapa Busumba, ni oncle yangu, ni kaka yake ya mama yangu, anaishi hapa, ye hakukimbia kwake, ni hapa hapa ndio Busumba, ndio kwa wazazi wa tate yangu kuzala mama yangu.
Asante.
Asante.
Wakizungumza na MTV Online hapa vijijini.
Jina?
Jina ni kwa jina la Sebuhinja Elia. Makao yangu na kala Busumba Kihunda.
Unajua Erasto?
Erasto namjua, iko baba yangu mloko.
Na Bahati Musanga Erasto?
Ule sinjio ule ninamjua sana.
Iko wapi?
Njoo ule.
Ni nani?
Bahati Musanga.
Ni nani?
Ni Bahati Musanga.
Leo ni nani? Unamjua kama nani?
Leo ni gouverneur wa eneo yetu ya Nord Kivu.
Una miaka mingapi na huyu ulimuona miaka ya wapi akikomaa?
Niko na miaka 73. Yeye alizaliwa mumesho yangu. Ni mtoto yangu alizaliwa hapa mumesho yangu.
Na baadaye alipotea namna gani akaenda kwa jeshi?
Bo, kupotea ni juu ya vita tu. Bali dukimbiza, yeye akaenda mpoli, lakini Mungu hatusaidia, alikuya na nguvu. Haiko nguvu zake, ni nguvu za Mungu tu.
Na leo unajisikiaje kwamba amekuwa gouverneur leo?
Mimi nafurahi sana kuona mtoto yetu mwenye alizaliwa hapa Mgusumba anakuwa gouverneur. Hii ni furaha sana kabisa, na sisi batoto yetu wenye tuko nabo tutabafundisha kusudi nabo baingie mukazi, nabo bakombowe hii Nord Kivu yetu.
Asante mzee. Jina tena?
Jina langu ni kwa naitwa Sebuhinja Elia Ndabahariye Abel Wa Busumba Kihunda.
wa Busumba.
Hapa ni Busumba. Tulikuwa sikia habari mzuri yenye mlituletea. Sasa ile habari imekuwa mzuri sana, tumefurahi sana kusema sasa tuwaone. Tunafurahi sana.
Unajua huyu mwenye amezungumza na wewe?
Ninamjua.
Ni nani?
Ni Bahati Erasto.
Ni wa wapi?
Ni hapa Busumba. Ni mkazi wetu hapa Busumba. Mzaliwa wa hapa Busumba.
Ni kweli ni mtoto hapa?
Ni mtoto wa hapa. Hivi tulifurahi sana kusema sasa tumuone. Ni siku mingi na hatumuone papa.
Namjua Bahati Musanga.
Ni nani?
Ni mtoto wa Rais Erasto.
Ni nani?
Mtoto wa Erasto.
Mtoto wa Erasto. Kwao ni wapi?
Baba ni hapa Busumba.
Busumba. Sasa mama, mnataka nini au wafanyie nini? Kama watu ambao walikomaa naye, walimkomalisha kama wazazi.
Tunataka tusaidie. Sisi
Subiri nauliza huyu.
Tunataka tusaidie tukue na maisha mzuri huku, na sie tukue tunasema sema mtoto wetu alifanyaka mzuri.
Nafurahi kuona honorable wetu Bahati Musanga Erasto.
Kwa nini?
Kwa matendo aliyetutendea juu, alikimbiza Nyatura na FDLR. Hivi tunalala hakuna shida.
Ni kweli ni mtoto hapa?
Ni mtoto hapa.
Mnamfahamu?
Ninamfahamu.
Na wewe mzee unasema?
Tunamshuhudia sana, ni mtoto wetu.
Nani?
Bahati Musanganya Erasto.
Ni wa hapa wapi?
Ni wa hapa hapa Busumba. Nikazaliwa hapa Busumba kabisa.
Sasa leo mmemuona amekuja kama gavana, mnajisikia?
Tunafurahi kumuona kama gavana wetu hapa Busumba.
Unasema?
Tunamfurahia kufika kutuangalia kama guverneri wetu hapa Busumba.
Tumefurahi juu ya kumuona kabisa, tulikuwa tunamfurahia sana, tulikuwa tunamngojea tukamkosa, hivi tumefurahi kumuona.
Wanasema ni mtoto hapa?
Ni mtoto hapa, nikazaliwa hapa.
Wapi?
Hapa Busumba, hapa Busumba.
Leo mnajisikiaje kumpokea?
Tunafurahi sana kumpokea kabisa.
Mngekuwa na ujumbe gani kwake?
Ujumbe tu ni kumfurahia tu basi na kutuletea maendeleo na kuorienter ma ONG zikuwe zitusaidie juu tulikuwa kama wakimbizi siku mingi juu ya Banyatura, juu ya Interahamwe.
Hivi wewe unafahamu Bahati Musanga?
Nina mfahamu kabisa.
Tangu miaka mingapi?
Depuis mu butoto yake. Depuis mu butoto yake.
Unasema?
Nina mfurahia, nina mjua depuis mu butoto yake tangia kuzaliwa.
Ulimuonaka wapi? Pima onesha kwenye ulimuonaka hapa.
Kwenye nilimuonaka? Na parcelle hapo njoo hii.
Ya wapi?
Hapa ndio kwenye alizaliwaka.
Hiyo niko na mabutiki.
Na mkilima yao ya Kikuyu njoo ile. Pale kwenye tunaishi Rugogwe Centre. Naona ile mlima yote ya mzee Erasto. Ndio.
Wanasemaga aseme ni mgeni.
Haiko mgeni, haiko mgeni. Ni mzaliwa wa hapa.
Jina lako?
Ni Nsabimana Nyamabumba Joseph.
Hakurya mwese. Ntabwo dukeneye. Busumba oye! Busumba oye! Busumba muraho! Twakira umuyobozi wacu n'amashyi menshi cyane, tumwakira cyane, tumwakira n'amashyi menshi cyane, twakira umuyobozi n'amashyi menshi, n'amashyi menshi. Busumba oye! Twakira umuyobozi nyakubahwa guverineri wacu.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?